Welcome back. Now, the word spice refers to any dried part of a plant other than leaves used for seasoning and flavoring meals, but not used as the main ingredient. In Mombasa, however, some of the spices are known to be aphrodisiac as they are said to boost sex. Most women are said to flock markets to purchase these boosters for their husbands. Our Coast-based reporter Tobias Chanji sampled some of these spices in the streets of Mombasa and filed the following story.
This Mzungu lady runs a YouTube channel dubbed Travel with Sinya. She's busy sampling what the oldest market in East Africa, known as Marikiti, has to offer in terms of spices.
Yeah, dry fish, yeah. We call honey.
She has had stories of libido boost brought about by the various Swahili spices, and she's here to sample and confirm for herself.
This is the local one.
Also good for ramba samba.
From black pepper, cinnamon, saffron, cardamom, chia seeds, pure nutmeg powder, among others. The spices come in different colors and exciting smells, which easily arouses emotions.
Kuna Savo Grill ya kutengeza sambusa, kababu na nyama choma. Alafu kuna Marine Grill au ya seafood ino. Alafu kuna ile yetu famous ya Mombasa, kuna pilau spices ya unga na kuna biryani spices hapa ya unga. Zote hizi spices ni homemade.
They also have bullet, said to be the strongest. In Musin shop, you'll also find many clients, especially women.
Hazina chemical aina yoyote. Matumizi yake very simple, natumia kwenye black coffee au kwa black tea 2-3 hours before the match.
Vyote ni viungo tu, utakavyochanganya mwenyewe ndivyo utakavyonogesha ndoa. Eh?
Sasa kuna vile unachanganya wewe kunogesha.
Sasa nikwambie siri yangu, siri ya urembo wewe utaitoaje nje sasa?
Mwanasiti says the spices are among the major components that keep husbands at home.
Kila kikaa nafikiria tu chakula ya nyumbani.
Ni mchanganyiko wa mizizi ama tutasema Kiswahili spices, ambazo ni takriban spices 12 ukiziangalia ziko ndani hapa. Ni unga ambao kwa jina maarufu, kwa jina langu inaita baga. Spices zenyewe mimi naita baga, ambao baga ni ufupi wa jina langu Bagadim.
Apart from the spices, he also has cereals and nuts that he mixes and gives freely to his customers one day a week in what he calls Super Saturday.
Ni korosho, nachanganya korosho, njugu, tende, kamba wakavu na hanid ambao ni ile papa mbichi nachanganya ndani. Kuna kitu kinaitwa specials kama labania ziko ndani, kuna nazi, kuna muhogo. Hizi vitu ambazo nimetengeneza ambao ni Super Saturday, ambao iko Saturday usubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Hizo ni vitu ambazo nimespecialize kwamba lazima wanaume wanakula vitu kama hivyo, rutuba. Mwili unataka joto, mwili unataka nguvu.
Hakuna haja ya Viagra because the weakness ile mlionayo ya kukula kuchafua mwili ndio yaleta shida. Toxics. Hapa ukija ukiuliza utachangaliwa moja mbili, you boil, badala ya kuchukua saa zote mambo yale hayako, madawa hizi zinaletwa kutoka nje, sijui nini. Mkombero ya kienyeji, lakini watu pia wametumia vibaya kidogo, si mbaya.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.